Karibu tena kwa Citizen TV News. Mimi ni wako Swale. Tunakuja kuanza na mambo ya kusikitisha ambayo nasikia kutoka kule Tharaka Nithi. Inasemekana kuna ajuza moja wa miaka 46 ambaye inasemekana alituma nauli, yani kwa kimombo fare, kwa demu mdogo sana, na huyo demu akakula hiyo fare yote. Sasa huyo ajuza anasema serikali iingilie kwa sababu hiyo alitumia pesa ya serikali. Waminyoo ndio ako na hiyo habari kamili. Samahani watazamaji, mmesikia Waminyoo alienda hospitali jana akapimwa akapatikana ako na minyoo, akapewa quarantine ya wiki moja. Hapo mtatuia radhi, akirudi wiki ijayo atarudi na hiyo habari. Tukielekea kwingineko, imekuja kutambulikana kuwa rais wetu wa kwanza hakuchaguliwa na watu. Hivyo ndivyo imekuja kuonekana, na hii habari imechangamua vizuri na mtu ambaye anaitwa Ngetich. Wacha tuweze kuipata kutoka kwake. Samahani watazamaji, nimesikia Ngetich alipigwa ngeta siku ambaye alikuwa anaenda kuchukua hiyo habari, na saa hii nasikia ako hospitalini, atatoka mwezi ujao. Tutaleta hiyo habari yake mwezi ujao. Na sasa wacha mi niende nikateme mate kidogo, nitakuja na habari ya tafakari ya babu. Asanteni, usiende mbali, usiende. Nyinyi wote mmezima kamera ya live eh?
Eh, tumezima.
Oh, at least anaweza amka bila uoga.
Kwani umekuwa na sweatpants kwa studio?
Aya, hata sikujua. Lakini hawajaona. Mwekee watoto cartoons hapo eh?
Eh.
Eh, wacha hao wanawatch hiyo. Sasa nikimbie choo.
Ah, choo ziko hii side nyingine.
Ah, unajua nimekuwa nikihara na nanyamba sana, inanuka vibaya. Wacha niende na huku kwa kichaka.
Sawa.
Sikuwa na tafakari ya babu leo, nimeacha mlima pale ukiwaka. Turudini studio sasa. Tena make sure sionekani, sitaki hao watu waone vile nakaa. Kamera ya live imerudi sasa.
Eh, iko on.
Oh, haya sawa. Karibuni mtazamaji, na kuletea tafakari ya babu. Siku moja tulikuwa tumetembea na babu yangu nikiwa mdogo, tunatembea huko mashambani, tukapita mahali akaniambia, ukiona kuna mlima mkubwa ambao unatoa moshi, ujue hiyo mafi ni ya siku hiyo. Tafakari hayo maneno. Asanteni, tupatane kesho wakati kama huu. Muweni na jioni njema.